Naam, karibu sana. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Karibu kwenye mjadala hapa kwenye Hoja Mezani, na tunajadili hapa mabadiliko ya sheria ambayo yamegusa katika maeneo mbalimbali, lakini tukijikita hasa katika mwenendo wa makosa ya jinai hapa nchini. Na hii ni baada ya mjadala kuhusu changamoto mbalimbali ambazo zipo katika mwenendo wa makosa ya jinai nchini, changamoto ambazo zimekuwa zikizungumziwa zikigusa katika maeneo mbalimbali, mathalan kuwepo kwa mrundikano wa mashauri haya mahakamani, lakini pia kuwepo kwa mrundikano wa mahabusu, kuwepo kwa changamoto kadhaa ambazo zimekuwepo, na pia swala la baadhi ya kinga kwa baadhi ya maafisa pia ni mambo ambayo yamekuwa yakitajwa kama changamoto ambazo zimekuwepo. Lakini masuala mengine kama vile mashauri ambayo hayaruhusu mtu kupata dhamana na vitu kama hivyo ni miongoni mwa changamoto ambazo zimekuwa zikizungumzwa katika mfumo wa uendeshaji wa haya mashauri hapa nchini. Na jana bunge ilikuwa linapitia mabadiliko haya ya sheria. Tutazungumza kwa kina kuhusiana na hili na tuna bahati ya kuwa na Honorius Njole, mwandishi mkuu wa sheria ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Tutazungumza naye hapa muda si mrefu, lakini pia James Maringa, kiongozi wa TLS kanda ya Mzizima, ambaye tuko naye hapa studioni. Karibu sana Marenga.
Marenga. Na Honorius.
Naam, lakini pia Honorius, asante sana Hilda unisaisha. Honorius, sio Honorius, Honorius jina la Kilatini bana, sio mchezo. Haya, Honorius Njole tutazungumza naye akiwa kule Dodoma. Kama nilivyokuambia, yeye ni mwandishi mkuu wa sheria ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Njole, kama unanisikia, habari za Dodoma? Naam, atakapokuwa tayari tutazungumza naye hapa, lakini kwa sasa tuanze na Marenga, kiongozi wa TLS kanda ya Mzizima. Kuna mengi, maboresho mengi sana yamefanyika na hasa mswada ambao umewasilishwa na jana kujadiliwa na Bunge, lakini kwa ujumla tujikite hasa kwenye mwenendo wa mashauri haya ya jinai, namna ambavyo imekuwa na namna ambavyo umekuwa ukilalamikiwa. Kwanza kwa kuanza, hebu tufafanulie tunavyozungumzia kesi ama mashauri, kuna ambayo yamegawanyika katika jinai na mengine madai. Tunapozungumzia mashauri haya ya jinai tunamaanisha nini na pengine ni kanuni zipi ambazo za jumla ambazo zinaongoza?
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru tena kwa nafasi hii hapa studio kwenu. Kama ulivyosema, katika mashauri kweli kuna mgawanyiko. Kuna mashauri ambayo ni ya madai na mashauri mengine ya jinai. Na unaposema mashauri ya madai ni namna ambavyo watu wanadaiana kwenye mikataba, kama unavyoweza kuzungumza hapo zamani, watu wameingia na mikataba katika mambo mbalimbali, biashara mbalimbali, kuna ile kudaiana. Kwa hiyo kati ya mtu na mtu actually, au kampuni. Na katika sheria kuna watu wa aina mbili. Kuna watu ambao ni wanasema ni watu wa kisheria, the legal persons, na watu ambao ni wanyama na damu, yani kama mimi na wewe. Kwa hiyo makampuni nayo yanaweza kuwa kwenye mikataba, kwenye biashara mbalimbali, yatakuwa na kesi za madai kama hizo na watu binafsi. Lakini kuna hilo eneo lingine la kesi za jinai. Sasa kesi za jinai kwa mujibu wa sheria zetu ni zile kesi ambazo zinakuhusisha wewe dhidi ya jamhuri. Jambo lote ambalo unalifanya dhidi ya mwanajamhuri, kwa maana raia yote wa jamhuri, au jambo lingine lolote linalohusiana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata ukiua kuku wa mtu mahali fulani, maana yake tayari unaingia katika mgogoro na jamhuri mahali fulani. Kwa hiyo itakuwa dhidi yako wewe, jamhuri dhidi yako wewe. Kwa hiyo inakuwa jinai namna hiyo. Kwa hiyo kuna sheria mbalimbali ambazo zinasimamia. Sasa sheria moja ambayo inasimamia hiyo katika mwenendo sasa, utapokuwa umeingia kwenye ile shauri sasa, kwa mfano umeingia kwenye mgogoro na sheria sasa, na kuna sheria hii hapa inaitwa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai.
Na ambayo kama ulivyotangulia kusema ni moja ya sheria ambazo zimefanyiwa mabadiliko katika bunge hili, na huu ni utamaduni wa kawaida wa kufanya mabadiliko katika vifungu mbalimbali vya sheria kutokana na mahitaji ya wakati husika.
Ndio.
Sasa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, sheria namba 20 imefanyiwa mabadiliko katika maeneo kadhaa, na kuna maeneo ambayo yalikuwa na changamoto kwa kweli na ambayo tunaona kama hatua au progress. Tutaangalia wakati tunafanya uchambuzi, tutaona baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa ni changamoto kubwa sana, tutaangalia na namna ambavyo sasa bunge limepitisha kama ni sehemu ambayo, lakini changamoto moja kubwa sana ambayo katika sheria hii kama tutaanza kuangalia sheria hii, watu wamekuwa wakilalamikia sana, hasa zile nguvu za DPP, mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, ambapo sasa alikuwa na uwezo, amepewa katika kifungu cha 91 cha sheria hii alikuwa amepewa mamlaka, anapewa mamlaka of course ya kufuta shauri kama akiona halina maslahi kwa taifa.
Ndio. Ndio.
Umeshtakiwa wewe na jamhuri kwenye swala fulani, alafu kesi imekwenda katika upelelezi wao umefanyika, wanaona labda halina maslahi,
Ndio. Nasema hatuna nia ya kuendelea.
hatuna nia ya kuendelea, no le prosequi wanasema.
Hebu shikilia kwanza hapo.
Yes, nishikilie hapo kwanza.
Hebu shikilia kwanza hapo Marenga.
Naam,
Kuangalia hizo changamoto mojawapo ni hiyo ambayo umeitaja, tutaendelea hapo, lakini kwa sasa tuzungumze na Honorius Njole.
yeah.
Naona amepotea tena mtandaoni, lakini tutazungumza na tunaweza tukaendelea pia sasa changamoto.
Sasa tuendelee sasa.
Naam.
Ya, nataka kuzungumza, nataka nizungumzie vipengele ambavyo kweli vimekuwa ni kero. Hicho kipengele cha 91 ambacho kinampatia mamlaka huyu DPP kwa kuita kitu kinaitwa nolle prosequi, ambayo ni neno la Kilatini of course, not to wish to prosecute, maana yake kwamba hatuna nia ya kuendelea kushtaki au kufungulia mashtaka. Sasa kipengele kile kilikuwa kinampatia uhuru huo, na kwa kweli walikuwa wanafanya hivyo. Mtuhumiwa anaweza kuwa amekaa mahakamani hata kwa muda mrefu tu, amekuja labda yuko hata mahabusu, kitu kama hicho, amekuja lakini shauri lilikuwa haliendelei.
Ndio.
Sasa anafika mwisho wa siku anasema kwa kweli sisi kama jamhuri hatuna nia ya kuendelea, na anakuondoa.
Marenga, shikilia hapo. Naona Njole tuko naye sasa vizuri. Njole, karibu sana kwenye mjadala. Kama nilivyokuambia, Honorius Njole yeye ni mwandishi mkuu wa sheria katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Kabla ya kuangalia sasa mabadiliko ambayo yamefanyika kutatua hizi changamoto ambazo mojawapo amekuwa akizungumza hapa Marenga, hebu tugusie historia kidogo ya sheria hii ama mwenendo wa makosa ya jinai na mabadiliko ambayo mmekuwa mkiyafanya.
Asante sana ndugu mtangazaji. Na labda pengine kwa wale ambao hatujaongea nao wenzangu hapo studio, habarini za asubuhi.
Salama.
Salama.
Sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ni ya muda mrefu. Sheria tunayoitumia sasa ni ya mwaka 1985 na hii ni sheria iliyotungwa na kufuta sheria iliyokuwepo ambayo ilikuwa ni sheria ya mwaka 1945 ambayo actually tuliirithi kutoka kwa wakoloni. Kwa hiyo mfumo mzima wa usimamizi wa mwenendo wa makosa ya jinai ni wa muda mrefu nchini. Kama ninavyosema, umekuwa ukisimamiwa na sheria iliyotungwa toka mwaka 1945 na baadaye mwaka 1985 tukaja tukatunga sheria ambayo tunaitumia mpaka sasa. Na pengine kama alivyosema mzungumzaji aliyetangulia, sheria hii imekuwa ikifanyiwa mabadiliko mara kwa mara kutokana na mahitaji na pia kutokana na changamoto ambazo zimekuwa zikibainika wakati wa utekelezaji wake. Na tangu imetungwa na kuanza kutumika, ambapo ilianza kutumika tarehe 1 Novemba mwaka 1985, sheria hii imefanyiwa marekebisho takribani mara 25. Yani katika nyakati tofauti imepelekwa bungeni na kufanyiwa marekebisho kwa nyakati tofauti takribani kama mara 25. Kwa hiyo marekebisho yake kama alivyosema mwenzangu imerekebishwa mara nyingi, lakini yote hiyo ni kujaribu kuangalia kwamba ni kujaribu kuona kwamba tunakuwa na sheria ambayo kwa kadri inavyowezekana inaenda kulingana na mahitaji ya wakati, na tunajitahidi kwa kadri inavyowezekana kuadresi au kurekebisha changamoto zote ambazo zinajitokeza wakati wa utekelezaji wake. Kwa hiyo historia yake kifupi ni hiyo, lakini kama alivyozungumza mwenzangu, sheria hii, lengo la sheria hii ni kwa ajili ya kuweka utaratibu wa namna ya kushughulikia makosa ya jinai. Ni namna gani upelelezi utafanyika, ni namna gani shauri litafunguliwa, ni namna gani shauri litasikilizwa mahakamani katika hatua mbalimbali, mamlaka ya watu mbalimbali, mamlaka ya mkurugenzi wa mashtaka, mamlaka ya mkurugenzi wa upelelezi, mamlaka ya mahakama, haki ya mshtakiwa na vitu vingine. Kwa hiyo basically inatoa utaratibu wa mwenendo wa makosa ya jinai.
Naam, umegusia hiyo, lakini tumeona changamoto sasa ambazo zimekuwepo katika uendeshaji wa mashauri haya na ambazo pia mojawapo amegusia hapa Marenga. Ni kwa nini sasa mmeamua kufanya mabadiliko haya sasa wakati huu, ama ni kutokana na malalamiko haya ambayo mmekuwa mkiyaona na changamoto hizi ambazo zimekuwa zikilalamikiwa na watu?
Kama nilivyosema ndugu mtangazaji, sheria hii imekuwa ikifanyiwa mabadiliko mara kwa mara.
Ndio.
Imekuwa ikifanyika mabadiliko mara kwa mara kutokana na mahitaji na changamoto zinazojitokeza. Pia marekebisho yaliyofanyika sasa pia ni kwa utaratibu huo huo wa kujaribu kuona watumiaji wa sheria hii wanakabiliana na changamoto gani na zinafanyiwa marekebisho. Kwa mfano, marekebisho tunayoyazungumzia ambayo yamepitishwa na Bunge la Jamhuri jana, ni marekebisho kama alivyozungumza mwenzangu, ni marekebisho makubwa na ni marekebisho ambayo kwa kiasi kikubwa yanalenga kutatua changamoto ambazo kwa muda mrefu zimekuwa zikisemwa, zikilalamikiwa. Lakini pengine niseme neno moja tu. Katika moja ya maeneo ambayo yamefanyiwa marekebisho jana na kupitishwa na Bunge ni eneo la mamlaka ya mkurugenzi wa mashtaka, ambapo ni kuhusiana na mamlaka yake ya kuondoa shtaka lililopo mahakamani.
Naam, ndio. Ndio.
Hata pengine kabla ya kujadili marekebisho hayo, ni vyema tukafahamu kwamba mamlaka haya tunayoyazungumzia ya mkurugenzi wa mashtaka, msingi wake ni katiba. Kwa hiyo ni mamlaka ya mkurugenzi wa mashtaka kikatiba. Kwa mujibu wa ibara ya 59, mkurugenzi wa mashtaka pamoja na mamlaka nyingine alizonazo, anayo mamlaka ya kufungua au kuondoa shtaka wakati wowote. Lakini pia amewekewa vigezo wakati wa kutekeleza mamlaka hiyo, na moja ya vigezo hivyo ni kwa kuzingatia maslahi mapana ya jamii na maslahi mapana ya nchi kwa ujumla. Kwa hiyo msingi wa mamlaka ya DPP kuondoa mashauri mahakamani, msingi wake ni msingi wa kikatiba, lakini pia lengo lake ni kuhakikisha kwamba pale ambapo mtu anakabiliwa na shauri mahakamani na serikali inaona hakuna sababu yoyote ya kuendelea, imeridhika kwamba hakuna sababu yoyote ya kuendelea na shauri hilo, basi kuliko huyo mtu au mshtakiwa kuendelea kuhangaika mahakamani, basi utumike utaratibu huu wa kuondoa shauri mahakamani.
Sasa
Njole, Naam.
Naam, ni kitu gani sasa ambacho kimebadilika ama ni maeneo gani ambayo hayo mabadiliko yamelenga hasa? Umegusia hapo kuhusiana na mamlaka ya DPP. Nini kimebadilika sasa?
Asante sana. Labda nizungumzie kwa ujumla wake.
Ndio.
Mwenzangu amezungumza kwamba mabadiliko yaliyofanyika jana kwenye tasnia yetu ya sheria ni mabadiliko makubwa na pengine yanaweza yakawa ni ya kihistoria. Basically mabadiliko haya yamefanyika katika maeneo makubwa matatu au manne. Ukiacha hiyo ya kuondoa mashauri, yako pia maeneo mengine ambayo nadhani ni muhimu tukatumia fursa hii kuyaeleza na wananchi pia wakaweza kuyafahamu. Eneo la kwanza ambalo tumelifanyia marekebisho katika sheria hiyo hiyo ya mwenendo wa makosa ya jinai ni katika kifungu cha 4 cha sheria ya makosa ya jinai.
ambapo tumeweka masharti yatakayojaribu kuweka utaratibu ili kuhakikisha kwamba utaratibu wa kuwasilisha malalamiko unafanywa kwa namna ambayo haiathiri kile kilichokusudia. Yamewekwa masharti kwamba pale ambapo kunatokea na mashtaka ambayo ukiangalia yana sura zote mbili, ni shtaka ambalo lina sura ya madai, ni shtaka ambalo linaweza likashughulikiwa kiutawala administratively, lakini pia ni shtaka ambalo lina sura ya kijinai. Tumeweka utaratibu kwamba kama shauri hilo lina sura hizo tatu, basi kabla ya kufungua lile shauri la jinai, hizi njia nyingine ziwe zimetumika kabla. Hiyo mtu ashauriwe kutumia hizi njia nyingine za madai au kulimaliza kiutawala, na hizo zikishindikana, sasa huyu mtu ndo aweze kwenda, aweze kufungua au vituo vya polisi viweze kufungua shauri la jinai. Lengo lake ni nini? Lengo lake ni kujaribu kuondoa malalamiko au malalamiko mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyasikia kwamba baadhi ya watu, baadhi ya watumishi katika taasisi fulani wamekuwa wakitumika vibaya au wakitumia vibaya fursa ya kushtaki, kwamba ninaona bwana mtangazaji, mimi na wewe tulikopeshana pesa, najaribu kukudai unanizungusha zungusha, na nikifikiria nikikudai kwa utaratibu wa kudaiana kimkataba unakuwa mgumu, naamua kukimbilia kituo cha polisi, naenda kukufungulia pale kesi kwamba umejipatia pesa kwa njia ya udanganyifu ili ukamatwe ukae ndani, na kwa kufanya hivyo pengine unaweza ukalazimika kulipa hiyo pesa. Sasa tunataka kuondoa matumizi mabaya ya fursa hiyo ya kushtaki ili mtu ashtakiwe pale kweli ambapo anakuwa na kosa la jinai.
Ndio.
Lakini kama kuna kosa ambalo lina sura ya madai, lina sura ya kiutawala, kwa mfano mtu amekosea mahala pake pa kazi, kwenye maeneo ya kazi tuna sheria za kazi, tuna sheria za utumishi wa umma, taratibu zilizopo kwenye sheria ya kazi na ya kazi, ajira na mahusiano kazini, taratibu zilizopo kwenye sheria ya utumishi wa umma zitumike kabla, alafu ikishindikana ikaonekana kwamba hapa kweli hili ni eneo la jinai linahitaji kushughulikiwa kijinai, then taratibu za kijinai zifanyike, lakini hii fursa ya kufungua makosa ya jinai isitumike vibaya.
Ndio. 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 Njole,
Hilo ni eneo la kwanza.
Njole, hilo ndio tumekupata vizuri hapo, na kwa sababu ya muda pia tuangalie na hayo maeneo mengine haraka haraka ili kwa muda tulionao tuweze kugusia pia maeneo mengine.
Eneo la ndio. Okay, nashukuru. Sawa. Asante. Yeah. Eneo la pili, ndugu mtangazaji, ni hilo ambalo tumetoka kulizungumzia la kifungu cha 91. Marekebisho yamefanyika kwenye kifungu cha 91 na kifungu cha 98. Wazungumzaji wenzangu naamini ni mawakili wasomi, wanajua ninavyozungumzia kifungu cha 91 na 98. Vifungu hivi vyote, ndugu mtangazaji, vinahusiana na mamlaka ya kuondoa mashauri yaliyopo mahakamani. Sasa kama nilivyosema, kumetokea malalamiko na kumetokea changamoto juu ya matumizi ya vifungu hivi, ambapo ilikuwa inaonekana mtu wakati fulani mtu anaweza akaachiwa, alafu anatoka mahakamani anakamatwa, anarudishwa tena, alafu ikawa inaonekana sasa ina defeat maana nzima ya kuwepo kwa kifungu hiki. Sasa marekebisho yaliyofanyika hapa ni kwamba mtu akiachiwa kwenye kifungu hiki, na mara nyingi wamekuwa wakiachiwa kwa sababu ushahidi upelelezi haujakamilika. Sasa tunachokisema katika marekebisho haya, mtu akiachiwa kwa mujibu wa vifungu hivi viwili hatorudishwa mahakamani mpaka upelelezi ukamilike, na siku anayorudishwa mahakamani basi kesi ianze kusikilizwa siku hiyo hiyo. Kwa sababu utaratibu ulivyo sasa, kabla ya marekebisho haya ilikuwa ni kwamba tumekuachia, tunakukamata, tunakurudisha mahakamani, tunaenda kusema upelelezi haujakamilika, na wiki inayokuja upelelezi haujakamilika. Lengo ni kujaribu kuhakikisha kwamba mashauri yanasikilizwa kwa haraka, tunaondoa mlundikano wa mahabusu, tunaondoa mlundikano wa mashauri mahakamani. Hilo ndio jambo kubwa limefanyika.
Ndio.
Eneo jingine ambalo tumefanyia marekebisho ni kifungu cha 131 katika sheria hiyo hiyo, ambacho sasa tumeweka masharti kwamba hakuna kesi ya jinai isipokuwa tu kwa zile kesi zinazosikilizwa Mahakama Kuu na zile kesi zinazohusu makosa makubwa, serious offenses, ambazo zimetafsiriwa, itakayofunguliwa mahakamani kama upelelezi haujakamilika.
Ndio.
Kwa hiyo upelelezi utakamilika ndipo mtu atamshtakiwa atapelekwa mahakamani. Hili naamini ndugu mtangazaji umesikia malalamiko ya watu, lakini pia umesikia katika nyakati tofauti serikali ikiwa ina ahidi kulishughulikia na sasa limefanyiwa kazi. Eneo jingine la mwisho, ndugu mtangazaji, ni eneo la dhamana. Kwa mujibu wa sheria ya uhujumu uchumi ilikuwa ina katika kifungu cha 29 kifungu kidogo cha 4 ilikuwa inaelekeza makosa yote ambayo yanahusisha kosa au yanahusisha thamani ya ambalo kosa thamani ya kosa ni zaidi ya milioni 10, thamana yake ingepashwa kuombwa Mahakama Kuu kitengo cha mafisadi. Sasa kwa kuangalia makosa mengi yako zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo kilichofanyika sasa ni kupandisha huo ukomo kufika milioni 300. Halafu makosa yote ambayo yako chini ya milioni 300 yanahusu thamani ya chini ya milioni 300 yatasikilizwa na mahakama za chini. Lengo lake ni nini? Lengo lake ni kuhakikisha kwamba watu wanapata haki kwa urahisi, kwa wakati, lakini pia hii itasaidia kupunguza mrundikano wa mahabusu na kwenye magereza zetu na kwenye lockups zetu.
Naam.
Asante sana Njole kwa ufafanuzi huo. Kutokana na muda pia, ni lini tutarajie mchakato huu basi kumalizika?
Yes, kama tulivyoona jana bunge limekamilisha upande wake kwa maana ya kujadili na kupitisha marekebisho hayo. Hatua inayofuata sasa ni hatua ya ridhaa ya Mheshimiwa Rais.
Haya,
Naam, asante sana Njole, kama ambavyo alikuwa anatujuza hatua ambayo mchakato huu umefikiwa ikiwa ni ridhaa ya rais. Na tunakushukuru sana kwa muda wako na tunaomba radhi kwa kukatika kwa mawasiliano hapo mwisho, lakini tunamalizia pia hapa studio katika hili.
Naam, tuendelee sasa kupata uchambuzi wa kile ambacho amekizungumza Njole. Njole alikuwa anahitimisha hapo kusema kwamba tayari bunge limesha keti na kujadili na kupitisha. Sasa ni kinachosubiriwa ni ridhaa ya rais kupitisha sheria hiyo. Njole, asante sana pia kwa kutujuza maeneo hayo ambayo marekebisho yamefanyika na sasa tusubiri sheria hiyo kuidhinishwa na kuanza kutumika. Shukran sana kwa kuungana nasi.
Asante sana.
Naam, ni Honorius Njole ambaye ni mwandishi mkuu wa sheria ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Tuendelee sasa na uchambuzi hapa. Wakili Marenga, kiongozi wa TLS kanda ya Mzizima. Pia muda si mrefu tutazungumza na Tito Magoti ambaye yeye ni afisa kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, pia kuzungumzia mabadiliko haya ambayo yamefanyika. Umeona zile changamoto ulizokuwa unajaribu kuzielezea zimejibiwa na hichi ambacho kimefanyika?
Ameeleza vizuri mwandishi mkuu wa sheria, ni mtu ambaye namfahamu actually, mdau mkubwa, lakini hicho kifungu cha 91 kuna kitu ambacho of course kwa sababu ya muda, lakini sheria inasema haya mapendekezo ambayo nakala kama unavyosema tutaiona mwisho baada ya rais kuisaini. Hiyo nikiri kwamba sijaipata nakala ya mwisho baada ya bunge jana, lakini sheria inasema, mapendekezo yalikuwa inasema na atakiwa amepitishwa bila shaka kwamba huyu mtu atakayeachiwa sawa asirudishwe pale mahakamani kwa sababu zile zile ambazo alikuwa ameshtakiwa na shauri la kwanza. Hicho ndio kitu cha msingi sana. Sawa. Kwa hiyo kwa sababu kama ulisema hatuna haja ya kuendelea na shauri. Sasa kama huwezi kumrudisha tena kwa sababu zile zile. Kwa hiyo sheria inasisitiza kabisa kwamba asikamatwe na kufunguliwa kwa sababu zile zile, the facts Sawa, isipokuwa kama kuna sababu za msingi. Sawa, na hapo ndipo palikuwa na changamoto pale.
Ndio.
Sawa, wanakukamata pale pale, umetoka pale mahakamani pale. Tena ilikuwa ni jambo la ajabu sana. Unaachiwa pale pale mahakamani katika viungo vile vile vya mahakama. Wakati mwingine unaona kama sasa ni uvunjaji wa sheria, ya uvunjaji wa katiba, kwa sababu mahakama ni chombo cha katiba. Kama alivyo DPP, kama alivyosema mwandishi wa sheria, naye ni kiumbe wa katiba, yani ameundwa kwa katiba. Kwa hiyo kama mahakama wewe DPP umekuja pale mahakamani ukasema sisi hatuna interest ya kuendelea, ukasema huyu mtu hatuendelee na hili shauri, hapo tena nje ya mlango wa hakimu kuna kuta mapolisi wako pale wanamkamata huyo mtu tena, alafu wanampeleka polisi. Hii kwanza ni kinyume cha katiba, unaingilia mamlaka ya taasisi nyingine ya kikatiba. Kwa hiyo hicho ni kitu. Sasa kwa hiyo sheria imesema msimpeleke kwa sababu zile zile. Kama zipo lazima ziwe za msingi sana. Hicho ni kitu cha msingi sana katika ile sheria. Naona amezungumza vizuri vile mabadiliko mengine ya upelelezi kukamilika na vitu vingine kama hivyo. Wadau wanachambua pamoja na kwamba mabadiliko ni mazuri sana, lakini vile vile yapewe muda. Yapewe muda kabisa kwamba sasa ni kweli kama usilete kabisa shauri kama upelelezi haujakamilika, na hata kama utakuwa umekamilika sawa, lazima kuwe na muda, kwa sababu kumekuwa na hiyo changamoto sana sana. Upelelezi umekamilika, lakini vile vile unaona shauri linavyokwenda tu halifikii mwisho, pamoja na kila wakati unakuja unasema upelelezi umekamilika, mashahidi hawakamiliki na vitu kama upelelezi umekamilika, maana kila kitu kimekamilika. Mjue mna mashahidi 10, endeleeni nao. Useme upelelezi umekamilika afu huna hata mashahidi. Hapo na upelelezi, elements za upelelezi zinakuwa hazijakamilika.
Asante sana Marenga. Tupate pia mtazamo mwingine kutoka kwa Tito Magoti, afisa kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Wakili Tito, habari za hapo LHRC na karibu sana. Tito, kama unanisikia, karibu sana kwenye mjadala. Habari za hapo?
It is allowed. Nasikika?
Nakusikia Tito. Karibu sana kwenye mjadala.
Asante, good luck. Nimefurahi kushiriki mjadala huu leo.
Ndio.
Na nimpongeze kaka yetu kutoka ofisi ya CPD.
Ndio.
Amefanya majumuisho mazuri sana ya masuala ya jumla ambayo yanatokana na mswada huu. Lakini bahati mbaya kaka yetu amezungumzia mambo mema tu.
Sawa. Tunataka tusikie sasa kwa upande wako wewe unaonaje, kwa sababu tumeona bunge limejadili mswada huu. Kwa upande wao ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali wameandika, wamepeleka bungeni, bunge limejadili, limepitisha, na changamoto ambazo zilikuwepo ambazo tumekuwa tukiziona zimejibiwa kwa kiasi gani na mabadiliko haya?
Asante, good luck. Ni kweli kwamba mabadiliko yamekata kiu kwa kiasi fulani yetu sisi wadau wa masuala ya haki jinai. Kwanza kwa kuweka utaratibu wa namna ambavyo matumizi ya mamlaka ya DPP yatadhibitiwa, kwamba DPP atakuwa na ukomo katika kutumia mamlaka yake hususan kwenye swala la kanuni ya kumwachia mtu na kumkamata pale pale. Tumeona kwamba hili swala litadhibitiwa kiasi na mahakama itaingilia kati kuangalia historia ya huyu mtu, historia ya hilo shauri, na ikiwa hakuna sababu za msingi za kuendelea kumkamata mtu ama kumshikilia, basi mahakama itatoa uamuzi. Lakini kwa upande mwingine kwenye hili tunaona kwamba kuna shida kwa sababu haijatamkwa waziwazi, labda kama zitatungwa kanuni, haijatamkwa waziwazi kwamba ni testi gani ambayo mahakama itaitumia kupima kwamba hili shauri limeachiwa kwa nole. Na pia hakuna maelekezo kwamba mahakama itafanya nini, yani hakuna hayo maelekezo, labda kama kanuni zitatungwa mahakama itafanya nini iwapo shauri itarudishwa kwa staili hiyo. Lakini tumeona pia jambo chanya la sheria imependekeza kwamba kwenye kifungu cha 194D kwenye masuala ya plea bargain tumeona jambo jema pia kwamba sasa hivi mahakama itakuwa na utashi wa kumtia mtu hatiani ama wa kumwadhibu mtu kwa mujibu wa makubaliano, sio kumwadhibu mtu kwa mujibu wa kwa kutumia sheria nyingine, kwamba umekubaliana DPP lakini pia bado mahakama inaenda kutumia sheria nyingine. Makubaliano lazima yawe makubaliano na yaheshimiwe kwa kadri ambavyo yalivyo. Lakini pia kwa upande mwingine nikimalizia, tumeona hii changamoto ya masuala kama mawili. La kwanza ni namna ambavyo sheria hii imekuja kutambulisha kitu wameita undercover operations. Hii imekuja kuwawekea kinga watu ama maofisa wa jeshi la polisi na watu wengine ambao watajihusisha na operation mbalimbali, yani watajihusisha katika syndicate za kihalifu tuseme, lakini mwisho wa siku wanakuja kuwa covered. Sasa hiyo hatuna shida nayo, labda ni operation zao, lakini swali la msingi ni kwamba ni katika mazingira gani ambapo tunamtenganisha mtu na uhalifu, na ni katika mazingira gani swala hili linaweza kutumika kuhalalisha uhalifu unaofanywa na baadhi ya watu ambao wanakuwa wanajitambulisha kama maofisa wa jeshi la polisi. Kwa hiyo hilo labda katika matumizi ni practice, tutakuja kuliona na kuona upande wake wa pili. Jambo lingine ambalo bado halijakaa vizuri ni swala la upelelezi. Bado swala la hakuna ukomo wa upelelezi wala udhibiti, imebaki vile vile kama ambavyo ilikuwa katika hususan katika makosa makubwa, kwa sababu tulifikiri kwamba swala la upelelezi ndio shida kubwa, upelelezi na dhamana, lakini swala la upelelezi limebaki vile vile, ni kama halijaguswa, tofauti tu na lugha ya kisheria ambayo imeandika kwamba mtu hatoshtakiwa kabla upelelezi haujakamilika, lakini haijawekwa, hakuna viwango kwamba mahakama itatumia viwango gani kukataa kupokea kesi. Haijawekwa hiyo na haijatamkwa. Kwa hiyo labda tunafikiri kwamba zinahitajika kanuni ambazo zitakuja kuisaidia mahakama kukataa kupokea kesi au kuangalia kwamba kweli kwa kesi hii vigezo vimetimia, ama tunahitaji kuja kuona kanuni ambazo zitaielekeza mahakama muda gani baada ya kesi kutajwa ambao utahesabika kwamba kweli hii kesi haistahili kuendelea kuwa mahakamani kwa sababu upelelezi wake haujakamilika. Lakini pia mimi binafsi, sasa hii ni maoni yangu binafsi, mtangazaji, haya mabadiliko yanaonekana ni makubwa, lakini katika utekelezaji hayaleti majibu ya moja kwa moja ya maswali makubwa ambayo yamekuwepo siku zote kwenye mfumo wetu wa haki jinai. Kwa mfano ukiangalia gereza la Segerea kwa mfano, sasa hivi kuna mahabusu karibu 2000, lakini hao mahabusu wengi shida zao kubwa ni vikao, yani hawasikilizwi, hawapati vikao mahakama kuu. Shida yao kubwa ni vikao. Lakini kwa nini wamekaa gerezani? Ni kwa sababu tuna sheria ambayo imezuia dhamana. Kama tungekuwa na sheria ambayo inairuhusu mahakama kumwadmiti mtu katika dhamana, yani mahakama ndio imwadmiti mtu, isiwe ni sheria kwamba sheria imezuia moja kwa moja ama sheria imeiondolea mahakama hata nafasi hiyo moja kwa moja, isiwe hivyo. Sisi tunafikiri kwamba kama mahakama ingekuwa inaweza kutoa tamko juu ya haki, wajibu na maslahi ya mtu bila upendeleo, tunafikiri kwamba tungepunguza hii shida ya kuwa na watu wengi magerezani ambao majibu yao hayajibiwi na masuala madogo madogo ambayo sasa hivi tunayapigia chapuo na kuona kwamba ni mambo makubwa. Kwa hiyo napendekeza
Lakini Tito, nataka kuuliza hapo kabla hujaendelea. Umesema mahakama ipewe nafasi hiyo ya kuamua mustakabali wa dhamana bila hata kuwepo na sheria. Sasa Mahakama itakuwa inatumia nini kurejea ama itakuwa inatafsiri sheria ipi sasa?
ndio.
Si itakuwa sasa kutoa nafasi kwa utashi wa mtu kufanya kazi?
Good luck, tumewahi kuwa na mfumo zamani kidogo kabla ya sheria hii ya sasa hivi, kabla ya mwaka 80 tumewahi kuwa na sheria ambayo ilikuwa ina makosa machache sana kama mawili ambayo hayadhaminiki. Lakini baadaye lakini pia kipindi hicho ambacho tulikuwa na makosa kama mawili ambayo hayadhaminiki, mahakama ilikuwa na nafasi ya kutamka, yani kwamba mtu licha ya kwamba ameshtakiwa kwa kosa ambayo hayadhaminiki, lakini bado anaweza akaomba dhamana mahakamani na mahakama ikiona inafaa. Haya maneno ni muhimu sana. Mahakama ikiona inafaa itamuadmiti mtu katika dhamana. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni mahakama pekee ndiyo ambayo ina mamlaka ya kutamka ama ya kuamua haki, wajibu na maslahi ya mtu. Kwa mantiki hiyo, hili sio jambo geni, ni jambo ambalo limewahi kuwepo, na tunafikiri kwamba badala ya kuendelea kuwa na makosa mengi yasiyodhaminika, tupunguze kiasi cha haya makosa ambayo hayadhaminiki. Kwa mfano, makosa mengine ni ya kibiashara. Mtu amekwepa kodi, anazuiwa dhamana, anapewa utakatishaji fedha.
Nafikiri tunakosea kwenye kuapproach hivi vitu. Kama mahakama ingerejeshewa mamlaka yake ya kutamka, ya kuamua wajibu na maslahi ya watu, badala ya kuwa na zuio la kisheria ambalo ni absolute. Nikupe mfano Goodluck, akishtakiwa mzee wa miaka 90 sasa hivi kwa kosa lolote, huyo mzee kosa hilo likagundulika kwamba alidhaminiki, hatopewa dhamana. Lakini kwa nini mtu ananyimwa dhamana? Ukiangalia mtu kumnyima dhamana kungekuwa na sababu kama mbili au tatu: usalama wake, labda na maslahi ya umma. Sasa mzee wa miaka 90 ambaye amekwepa kodi ni hatari kwa nani? Umeona? Na huyu mzee wa miaka 90 ambaye amekwepa kodi atakimbia wapi kwamba hatarishe maslahi ya umma? Kwa hiyo unaona kwamba kama mahakama ingekuwa na utashi, na swala la utashi wa mahakama ni swala sahihi kabisa, kwa sababu mahakama ina watu ambao ni weledi, watu ambao wamesoma, watu ambao otherwise pia wanaongozwa na miongozo yao ya ndani, tunaamini katika wao. Kwa hiyo hawa watu tuwarejeshe nafasi ya kuamua wajibu na maslahi ya watu ili tuondokane na matatizo ambayo ni makubwa zaidi katika mfumo wetu wa haki jinai.
Nakushukuru sana Tito, tutarejea kwako tena hapo. Marenga amegusia Tito changamoto hizo ambazo bado hazijaguswa. Wewe unaona nini?
Ndio, ni kweli. Ni kweli kuna kama alivyosema Tito, hayo ukiangalia kama alivyosema unaweza kuona kuna sura, of course wamejitahidi kwa maana ya kuleta haya mabadiliko, kwa sababu hata ni uthubutu. Ilikuwa awali usiweza kufikiria vitu kama hivyo, na wamejaribu, lakini kuna maeneo ambayo bado yana changamoto kama alivyosema Tito, ambayo yanatakiwa kusema moja kwa moja. Kuna yani kumebaki kuna Waingereza wanasema kuna ni black case statement tu, kwamba hakuna kitu ambacho kinasema moja kwa moja, hasa kwenye masuala ya upelelezi na muda. Hilo ni swala la msingi sana katika kesi zote zinazohusiana, iwe jinai au iwe madai, upelelezi na kikomo. Kama nilivyosema kipindi hicho hapo kwenye kipindi kilichopita kwamba wenzetu kwa mfano wa India kwenye sheria zao na hasa sheria ya mwenendo wa makosa kama hii, wameamua kuweka kabisa time frame. Yaani wameweka muda maalum. Kama shauri kwa mfano mtu angeshtakiwa kutokana na kanuni za adhabu za sheria yao kwamba uliiba na utapaswa kufungwa miaka 5. Au labda umetakatisha fedha kwa mfano utapaswa kufungwa kwa miaka 10. Wale watu wanaofanya upelelezi, wakifanya upelelezi wakakuleta mahakamani mpaka nusu ya muda huo, mahakama ina haki ya kukuachia huru wakiendelea upelelezi haujakamilika. Kwa hiyo imeweka kabisa muda. Hii ni kuwafanya hawa ambao wanafanya upelelezi wafanye upelelezi kwa wakati, ili haki ya huyu mtu ambaye ameshikiliwa isinyimwe bure, kwa sababu sheria ni iko wazi. Kama mtu hajapatikana na hatia, huyo bado ni mtu anapaswa kuwa huru. Sasa hiyo ni vitu. Sasa sheria hii of course kuna sehemu, kuna vikanuni, kuna vitu vingine vimebadilishwa huku ndani na kuna vingine vya msingi ambao wananchi wa kawaida huwa wanakumbana navyo. Kwa mfano, mabadiliko haya yanasema sasa, kwa mfano, shauri lote ambalo litakuwa na polisi linalohusiana labda na madai jinai, mtu anaweza kusema kwamba alikuwa anamdai mtu kwa mfano, au ni kitu kingine kinachohusiana na labda inahusiana na mgogoro unaohusiana na hiyo ambao hauzidi shilingi 200,000. Sheria inasema wamalizane pale pale polisi. Na mtu kama kweli akikiri kwamba kweli mimi nilifanya chochote kinachohusiana na thamani sio shilingi 200,000, alipe pale pale polisi. Na polisi wampatie control number, alipe, wamwachie aende zake. Kuna mabadiliko fulani yameletwa sasa hivi humu ndani, sawa? Lakini amezungumzia mazuri.
Ambayo ni mazuri.
Amezungumzia habari hata hiyo ya kuhusiana na masuala ya undercover, mapolisi kwamba wanafanya ukachero katika masuala, wanataka kuchunguza jinai labda kuizuia, wataingia kuhusika katika ule ukachero na wakati mwingine sasa kwamba wakijulikana kwamba wamejihusisha katika huo ukachero ili kupata kuzuia swala fulani la kijinai, hawa watu hata kama watakuwa wamefanya masuala fulani yanahusiana na ukachero katika ukachero wenyewe yamehusiana na jinai, wasishtakiwe kwa jinai hao mapolisi. Lakini sheria katika mabadiliko hayo anasema hayo masuala ambayo atakayoyafanya ya undercover, sheria inasema kuhusu undercover, sawa? Lazima wawe wamepata idhini ya mkuu wa jeshi la polisi, sawa? So, kwa hiyo hawezi kufanya hivi vitu, au mkurugenzi wa DCI, Director of Criminal Investigation. Hawa watu wawili sheria ndio imewataja. Kwa hiyo si polisi, sio kwa namna yote ile polisi tena kufanya haya masuala ya kwenda kufanya huo uchunguzi bila kupata idhini hiyo. Kwa sababu wengine wanatokeza hapa, sisi tunafanya nini, tunafanya undercover.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako unaona mabadiliko haya ni mazuri.
Kuna mengine ambayo ni mazuri, lakini kuna mengine ambayo Undercover sio baya, sio baya.
Ile la undercover kwa mfano.
Hata wadau wanapendekeza kwamba sio baya, lakini sasa lazima alifuate kanuni. Sasa hapo nasema kwamba kuna uzuri wake na ubaya wake. Ubaya ni ule pale ambao watatumia nafasi hiyo kufanya mambo ambayo si sawa kwa kigezo kwamba tunafanya upelelezi ambao ni undercover.
Umeelewa? Na hiyo ndio yanatokea sasa haya. Yanatokea kwenye
Najua mambo ni mengi sana Marenga, na hatuwezi kupata muda wa Tunahitaji muda mwingine pengine kuzungumza yote, lakini kwa ujumla pia tumeangalia kwa ujumla wake yale maeneo muhimu ambayo yameguswa na mabadiliko haya.
Tunahitaji muda mwingine.
Tito, nakushukuru sana na kutakia kazi njema hapo LHRC.
Asante sana, Goodluck.
Naam, na Marenga pia asante sana na karibu tena wakati mwingine.
Inapaswa kuja kwa kweli. Uandae kipindi kingine ili sasa au uchambuzi huu tuufanye vizuri, kwa sababu kuna mambo mengi sana. Kuna mabadiliko kwa mfano kwenye kanuni za adhabu. Sheria nayo imefanya mabadiliko mahali fulani fulani. Sasa kuna umri wa mtoto wa kike umerudishwa nyuma zaidi kwa mfano kwenye maeneo fulani fulani ambapo hasa unapofanya ile wanasema ile abuse kubwa. Wewe umesimama kwenye daladala kwa mfano, ukatumia viungo vyako vya mwili kwa mfano kwa ajili ya kugusagusa na nini na nini, sawa. Sheria imesema mtoto wa chini ya miaka 16 ukimfanyia hivyo unaingia kwenye hatia mahali fulani. Kuna vitu vingi vimebadilika ambavyo kweli tunahitaji muda ili kuja kuvizungumzia hapa kwa manufaa ya wananchi, kwa sababu hivi ni vya wananchi, wavijue vizuri.
Yako mengi, tutapata muda mwingine wa kuzungumza zaidi haya, kwa sababu muda wetu umetutupa mkono, tuhitimishe hivi. Lakini pia shukrani za kipekee kwa Honorus Njole, mwandishi mkuu wa sheria ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini pia shukrani kwako wewe ambaye umekuwa ukifuatilia mjadala huu, asante sana. Tupumzike kidogo, tutarejea hapa muda si mrefu.